Yes, kwa hiyo baada ya hilo zoezi kukamilika, maana yake sasa unaweza ukaona quantity yako iko hapo na purchase order yako iko hapo, kila kitu kimekaa sawa. Then unachoweza kukifanya aidha ni kumlipa supplier au kupokea mzigo wako uweze kuingia store. Aidha kumlipa supplier au uweze kupokea mzigo wako uweze kuingia store. Kwa hapo tayari mzigo wetu umeingia store na tunaweza tukauview kupitia hapa, tukiuview tena na tena na tena. Kwa zoezi lililobaki hapa ni kuweza kulipa balance ya supplier ambayo anakudai, kulipa balance ya supplier ambayo anakudai. Lakini pia tukija kwenye creditors report tutakutana na creditor wetu na tutaweza kuona ni nini ambacho huyu creditor wetu anatudai, ni nini ambacho huyu creditor wetu anatudai. Kwa utaweza kukutana na our creditor report na nini ambacho creditor anadai. Sasa maana yake ni kwamba kwa sababu tayari tumeshanunua zile item, basi kwa sababu zilikuwa ni serial item, tukija kwenye item serial tutaweza kukutana na zile item zetu. Tutakutana na urea ya kwanza, tutakutana na urea ya pili ambazo tulizonunua. Sawa, lakini zile nyingine zilikuwa nini? Zilikuwa batch. Ukiangalia kwenye batch list, kama ilikuwa ni batch, basi zitakuwa kwenye batch list yetu. Kwa hiyo zilikuwa ni serial. Sasa kwa sababu tayari ni serial na umekutana nazo, maana yake sasa unaweza ukaassign reference number. Sasa hii reference number inaweza ikawa ni barcode number au namba yoyote ambayo una assign kwa ajili ya kuingiza mzigo wako store. Na hii reference number ndio namba ambayo tutakuja kutumia kwa ajili ya kwenda kuuzia, ndio namba ambayo tutakuja kutumia kwa ajili ya kwenda kuuzia mzigo wetu. Kwa kwenye sales tutakutana na hii reference number. Kwa hiyo ndio purchase ya mwenye duka la pembejeo ambao anaweza kuitumia kwa ajili ya kufanya kuingiza stock kwenye control yake. Lakini kingine sasa, baada ya kufanya purchase, manake lazima aweze kufanya sales, lazima aweze kufanya sales, na sales anafanya kupitia invoice, anafanya kupitia invoice. Na hapa hii sales account iko connected moja kwa moja na mkulima, iko connected moja kwa moja na mkulima. Kwa maana yake ni kwamba kama client wetu ni mkulima, kama hayupo basi itabidi arudi kwenye fomu ya farmer aweze kumregister huyo mkulima ili aweze kupatikana kwenye list ya data zetu. Lakini atasema location anauzia ni ile ya Nzega. Kama ana order reference anaweza akaitaja, kama hana ataachana nayo. Yes, mkoa gani? Ili tuweze ku maintain clear selling report, tunaweza tukasema ni mbolea imeuzwa mkoa gani. Itakuwa ni ripoti nzuri pia kwa ajili ya bodi kuweza ku maintain kujua kwamba ni kiasi gani cha mbolea kimeuzwa katika mkoa gani. Yes, kingine ni aina gani ya mauzo, aidha ni kwa cash au kwa credit. Kwa hiyo kama atachagua kwa credit, maana yake atafanya credit kwa huyo mkulima, lakini kama atafanya cash, ataingiza hiyo cash kwenye moja ya akaunti zake, labda ni cash account, ili aweze kuendelea na hilo zoezi. Kwa hapa ataadd item ambayo item yake ni urea. Urea itamletea batch namba zake. Yes, quantity ni moja, anataka kuuza, tax ana select, anakuwa amemaliza. Kwa baada ya hapo anaweza akafanya sales kwa mkulima wake, anaweza akafanya sales kwa mkulima wake, na hapa sales imeshafanyika. Ni mfuko mmoja wa urea ndio umeuzika, na nini, kila kitu kimekaa sawa. Kwa kama atakuwa ameridhika, anaweza akafanya approve. Yes, anaweza akafanya approve ya hiyo sales iliyofanyika, then akamaliza hilo zoezi, akaweza kumaliza hilo zoezi ambalo amefanya. Anaweza akamaliza hilo zoezi ambalo amefanya. Yes, anaweza akamaliza zoezi kama hivi, akasave, basi akawa amemaliza kufanya mauzo, akawa ameweza kufanya hayo mauzo yake. Yes, kwa hiyo ndio sales, lakini pia tunamtengenezea debtors report, tunamtengenezea debtors report kwa anaweza akachagua mkulima wake akajaribu kuangalia deni lake kama lipo. Kama hana deni, basi mkulima wake atarudi akiwa hana deni kwake. Sawa.
Chagua mkulima mwingine, labda yule wa test farmers, naye anaweza akamcheki kama ana deni, akajua ni kiasi gani anamdai, basi likaweza kuritani deni lake. Utaliona deni lake ni 28,000 ambayo bado haijalipwa. Kwa anaweza kwenda kuilipa, anaweza kwenda kulipwa. Mkulima atakapokuja kumlipa atakuja kulipa kupitia ile invoice yake. Kwa sasa hiyo ni system yetu ambayo ina manage hizo warehouse, lakini tukumbuke yote hayo wakati yanafanyika tunaendelea kupata our balance statement.